Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Uongozi wa shule ya sekondari Chief Kidulile iliyopo wilayani Ludewa mkoani Njombe umeiomba serikali pamoja na wadau mbalimbali kuwatengenezea miundombinu ya madarasa, mabweni pamoja na ukumbi kwa ajili ya mikutano, kulia chakula na kufanyia mitihani. Akiwasilisha ombi hilo wakati akisoma risala katika mahafali ya kidato cha sita iliyofanyika shuleni hapo, makamu mkuu wa shule hiyo Neno Luoga amesema kuwa changamoto hizo zimekuwa zikirudisha nyuma baadhi ya maendeleo, hivyo endapo zitatatuliwa itasaidia kukuza kiwango cha elimu shuleni hapo.
Ndugu mgeni rasmi, shule yetu inakabiliwa na tatizo la kutokuwa na ukumbi wa shule kwa ajili ya kuendeshea shughuli mbalimbali kama vile kulia chakula wanafunzi, shughuli za mahafali, mikutano, mitihani na kadhalika. Wanafunzi wanapata shida sana, hasa kipindi cha masika wakati wa kupata chakula. Ndugu mgeni rasmi, changamoto ya miundombinu ni kubwa. Tuna uhaba wa hosteli kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, yani O level. Hii inapelekea baadhi ya wanafunzi kutembea zaidi ya kilomita 8 kufika shuleni na kumfanya mwanafunzi kufika shuleni akiwa amechoka, hivyo huathiri ufundishaji na ujifunzaji. Tunakuomba ulitazame hili kwa jicho la tatu kwa kuwahusisha wadau mbalimbali pamoja na serikali. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina upungufu wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia kama kompyuta na projekta. Katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia, uwepo kwa kompyuta na projekta unafanya ufundishaji na ujifunzaji uakisi maisha halisi ya ulimwengu kwa utandawazi na tehama kwa ujumla. Tunatoa shukrani zetu kwa serikali kwa kutupatia vitabu pamoja na vifaa vya maabara. Hata hivyo, vitabu vilivyopo ni vichache ukilinganisha na idadi ya wanafunzi waliopo. Ndugu mgeni rasmi, changamoto tulizonazo ni nyingi, ambapo utatuzi wake unahitaji kuunga mkono juhudi za serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Aidha, kwa upande wake mgeni rasmi wa mahafali hiyo mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga, ambaye aliwakilishwa na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilayani humo Amos Kusakula, amezipokea changamoto hizo na kuahidi kwenda kuzifanyia kazi.
Nafikiri katibu wa mbunge ili la ukumbi tunalichukua, lakini kwa kuwa na mimi ni katibu wa CCM wa wilaya, ili pia tumelichukua. Shule kubwa kama hii ambayo ipo kwenye makao makuu ya wilaya, kukosa ukumbi nako ni changamoto. Lakini pia ulisema hata na nini, nafikiri bwalo la kulia chakula. Ni chakula mnaliaga wapi? Bwenini. Sasa mwana chakula bwenini tena, kwamba ukumbi wa kulia chakula hamna. Wanafunzi wakichukua chakula wanaenda bwenini. Na sasa hivi kwa sababu kile kipindupindu kilishatokaga na sasa hivi si hakipo. Maza hii magonjwa yamekuwa mageni ya kisasa, sio corona. Kwa hiyo lakini hiyo pia inatusaidia kwa sababu ukiwa una ukumbi mtaenda mtalia chakula, hapa ni sehemu ya kulala. Yaani hata wanafunzi wale kiakili wanakaa sawa.
Sanjari na hilo, mgeni rasmi huyo alitoa zawadi kwa walimu waliopata alama A kwenye masomo yao katika mtihani wa kidato cha 4 wa mwaka uliopita, ikiwa ni utekelezaji wa ahadi ya mbunge huyo kununua kila alama A kwa shilingi 50,000.
Kwa wale walimu kwa matokeo ya mwaka jana kwenye masomo yao waliotoa alama ya A nao wataondoka na 50,000. Walimu oye! Kwa ndugu zangu walimu, na sisi tuwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Mnafanya kazi kubwa kweli kweli kuweza, kwa sababu kama mnafundisha hadi division, kwa sababu hizi shule huku Ludewa huku ni kama tunaweza tukasema kwamba ni makao makuu ya wilaya, lakini kijijini. Kuna shule zingine zipo kwenye majiji haziwezi kutoa hata division 1. Kwa walimu mimi niwapongeze sana, niwapongeze sana kwa kazi ambayo mnaendelea kuichapa.